Haleluya. Penda nishare na wewe maneno mawili matatu. Katika maisha kipo kitu kimoja cha muhimu sana ambacho kwa vyovyote vile hakiachwi na kwa gharama yoyote ile. Yanaweza katokea mambo yoyote, yanaweza vikatokea vitu vyovyote katikati ya safari. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba usije ukafika mahali ukaacha Mungu. Mungu haachwi. Pita kokote ambako utapita, jua tu Mungu haachwi. Naweza kapita magumu yoyote ambayo tutaita sisi magumu kwa akili zetu. Anaweza katokea mambo yoyote ya kuvunja moyo ama mambo yoyote yale ambayo iko kama vile haiko vile ambavyo tulitarajia, lakini Mungu haachwi. Mungu haachwi katika namna zozote. Shetani siku zote ni baba uongo. Amejificha kwenye wepesi unaoitwa wepesi. Amejificha kwenye mazuri yanayoitwa mazuri kwenye ulimwengu huu. Amejificha kwenye shangwe, lakini nyuma yake ndani kuna vilio. Ziko namna katika ulimwengu huu zinaonekana kama vile zina wafadhali. Inaonekana kama vile kunaweza kukawa na wepesi ukapita kule. Kwa nini? Kwani nisingepita tu ile njia nyepesi? Kwa nini nisingepita pale naweza ningepata zile mali? Kwa nini nisingepita na kule naweza labda maisha yangu yakawa rahisi? Si ajabu naweza kuwa napita kwenye kipindi ambacho mpaka unajikuta naona kama vile wepesi inakulazimu wewe ukafanya na kile ambacho ukuwahi kukiwaza hapo mwanzoni. Naona kuna wepesi kwa sababu si ajabu kuna mambo hayako vile ambavyo umetaka. Kwa Mungu, Mungu haachwi. Hajawahi kumkatia mtu tamaa. Kikubwa bado anapumua na anaishi. Manake ile pumzi ya uhai ambayo iliipuliza katika mwili ni ishara kwamba bado anakuangalia na kuna kitu anatarajia kwako. Hii pumzi tu tulionayo ni ishara kwamba bado Mungu ana matarajio makubwa sana kwetu. Kwa vyovyote vile, shetani bado atabaki kuwa baba wa uongo. Na hila zake siku zote anatafuta kujificha kwenye wepesi na kwenye uafadhali ulioko kwenye ulimwengu. Mambo kadha kadha. Sisi wafadhali naona ni kuliita tu jina la Mungu katika nyakati zozote. Wafadhali tulionao ni kuendelea kumtafuta Mungu. Huo ni wafadhali ambao kwa mapito yoyote, kwa kipindi chochote, basi ndio tuliotakiwa kutembea nao. Mungu haachwi. Hakuna umbali ambao mwanadamu atajiona yuko ambako mkono wake hauwezi kufika. Hakuna eneo ambalo mwanadamu atajiona yuko Mungu hawezi kufika. Hakuna tatizo, hakuna shida, hakuna magumu ambao ukiyataja mbele za Mungu naye anashika kichwa, anachanganyikiwa, anasema nitafanyeje? Akili zetu tu zilizo chini ya kiwango ambazo zinawaza siku zote katika kiwango cha chini sana. Kama kuna kitu Mungu atusaidie na tukumbuke sana, basi ni uwezo wa kutafuta kuwaza kile ambacho tulitakiwa tukiwaze. Hatungewaza sawasawa, si ajabu tungejua mpango wa Mungu katika nyakati tulizonazo. Wakati mwingine naweza tukajikuta wapweke, wanyonge, jiona Tuna hali kadha kadha, si ajabu nyingine za kukatisha tamaa, si ajabu kwa sababu macho yetu na akili zetu na hii miili imekutana na mambo ambayo yako zaidi ya uwezo wetu wa kufikiri. Na hata kama wakati mwingine tulifikiri sawasawa, kuna muda anakuja mambo ambayo anaweza akakufanya hata fikra zikawa si vile tena, kaanza kufikiria kwa sura nyingine. Yako mazingira iko kama vile Mungu hayupo. Kwa vyovyote vile, yawepo mazingira yanaonyesha Mungu yupo ama hayupo. Vipo vipindi ambavyo vinaonyesha Mungu yupo ama hayupo, ila Mungu haachwi. Yeye ni mwamuzi tu, mumhakiki. Yeye anafanya mpaka kesho, anafanya, anatenda. Hajatenda kwako, anatenda kwa wengine. Utakutana na shuhuda, utakutana na vitu vingi kadha kadha. Mungu ni yule yule wa jana, leo na hata milele. Ukirudi nyuma kidogo, utakumbuka miaka kadhaa nyuma, amesha kufanya lile, ameshafanya lile, amegusa lile, amegusa pale. Wakati mwingine ukiangalia tu mambo kadha kadha, basi unasema Mungu ni yule yule. Au kwa vyovyote vile tu Mungu, penda tu kusema nawe kwamba kisiwepo kipindi, siwepo nyakati ambazo suluhisho utaliona kwenye pesi ambao shetani amejificha kwenye huo. Utaiona kwenye uzuri ambao shetani atajaribu kuhubiri mbele yako. Si ajabu kupitia ndugu zako, kupitia marafiki uliosoma nao, ama kupitia watu wote wale wa karibu, ama watu wote wale. Anaweza akahubiri chochote mbele yako. Kikubwa tu akushawishi uachane na imani ulionayo, uachane na fikra na mtazamo ulionao, wala wakuvute imani yako irudi, nayo uanze kuwaza sawasawa na ulimwengu unavyowaza, ufikiri sawasawa na ulimwengu unavyofikiri. Na kama tunavyojua ni kwamba ni hao mambo ya dunia hii ya ulimwengu huu, mwishao siku zote ni uharibifu. Maandiko yanasema apandaye kwa roho katika roho yake atavuna uzima, ila apandaye kwa mwili katika mwili wake atavuna uharibifu. Au kwa vyovyote vile, Mungu haachwi, kwa sababu waliovifata hivyo vya ulimwengu viliwafurahisha kwa muda, mbele viliwapelekea majuto. Mbele kuna magonjwa, katikati ya haya mazuri, katikati ya huo wepesi kuna magonjwa na kila aina ya hila, kuna magomvi mengi, kuna mateso mengi yamejificha humo. Vyote ni vya kitambo katika ulimwengu, na mwisho wa siku, baada ya muda kidogo, matokeo tunayaona katika huu ulimwengu. Maandiko yanasema yeye hana umbo la uzuri hata tumtamani. Iko kama vile maisha ya imani, maisha ya kumfuata Mungu, iko kama vile hayana ladha sana, hayana utamu. Iko kama vile huko duniani, iko kama vile kuna wepesi. Ukiangalia vile, si ajabu kuna ndugu zako, ukiangalia kuna marafiki, ukiangalia watu kadha kadha uliosoma nao ama wafanyakazi wenzako, naweza ukaangalia ukaona kama vile kuna wafadhali sada, na mimi si ningeingiamo tu mule, lakini mule kwa kiwango kikubwa amejificha mateso mbele yake. Baada ya muda kidogo amejificha mambo ambayo fedha haziwezi tena kusaidia mtu, ndugu hawezi tena kuja kusaidia mtu. Hapa ndipo yule ambaye anaonekana iko kama vile ana thamani sana ukimfuata, iko kama anatukosesha mambo mengi sana, wakati tungekuwa tu huru huku ulimwenguni, ndipo thamani yake inapokuja kujulikana, Ndipo tunapokuja kuona matajiri wanaenda kuanguka makanisani, watafuta tu Mungu awaponye, na wakati huo, wakati mwingine inakuwa too late. Fedha maana yake haziwezi kuwasaidia tena hapo, ndugu kuwafariji kokote. Mwisho wa siku anakuja anaishia tu asema yule sidhani kama atamaliza mwaka. Matumaini yao yanakuwa tu ni kwamba huyu mtu atafariki, huyu mtu hana muda, kwa ilivyomwathiri vile. Ni katika kipindi ambacho kuna ukomo wa mwanadamu, lakini hapa maisha ambayo mtu atajiona na heri, atajiona na heri sana akiendelea kuishi, iko kama vile ni madhaifu, ipo kama vile anajinyima vingi, kama vile mshamba ulimwenguni, kama kuna vile maisha ya kisasa hana, lakini anajua likinikuta lolote litanikuta nikiwa namwamini Mungu. Likinikuta lolote, lije lolote, jambo lolote, basi linikuta nikiwa namwamini Mungu. Nataka tu niongee maneno haya machache, walau hata kama kuna chote, basi tujue tu Mungu haachwi, haachwi. Ukimwacha umejiacha wewe, umejiingiza kwenye eneo ambalo utakuja utajuta. Mungu haachwi. Kuna haja ya kutembea naye katika nyakati nyingi, kwa sababu ndio uheri wa familia zetu, uheri wa chochote kile.